Stori kubwa ambayo inazungumzwa sasa hivi ni kuhusiana na interviews ambazo mama mzazi wa mtoto wa Aslay amezifanya na baadhi ya vyombo vya habari. Sasa kwenye interview hii imeonekana kwamba Aslay alimpiga baby mama wake ama mama mzazi wa mtoto wake, na kuna baadhi ya videos ambazo zinaonyesha alizimia na nini, jambo ambalo limeweza kuwagusa watu wengi sana. Sasa Aslay hajachukua muda mrefu, ameshindwa kukaa kimya kwa maana ya kuvumilia kuhusiana na hili. Ameweza kushare kipande cha mazungumzo kwenye akaunti yake ya Instagram na baby mama wake huyu ambaye amefanya interviews na kulalamika kwamba amepigwa na Aslay, na haya ndio mazungumzo yao.
Niulize.
Wewe mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine,
Unanikodi?
sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.
Niulize.
Wewe mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine,
Unanikodi?
sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.
Well, sasa hicho ni kipande kifupi cha mazungumzo ambayo Aslay ameyaposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni kutaka kuthibitishia umma kwamba pengine bidada amedanganya, au sio? Kupitia interviews ambazo amezifanya ameongea uongo, na kama ulivyosikia hapo Aslay anamuuliza kwamba mimi jana nimekupiga ama nimekugusa? Bidada anasema hapana, lakini mwisho wa siku ni kama akashtukiwa kama anarekodiwa huyu dada, akamuuliza unanirekodi? Aslay akamjibu kwamba hapana, nimekutafuta baada ya kufanyaje, baada ya kuona interview zako. So kwa majibu ya moja kwa moja ni kwamba hajapigwa huyu dada kwa alichokijibu yeye mwenyewe hapa, na ndio kitu pengine ambacho Aslay alikuwa anataka kuwafahamisha watu kwamba yeye hajampiga na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Sasa baada ya kupost hicho kipande, ametupa malalamiko makubwa sana kuonekana kwamba hiki kitu ni kama kimetengenezwa na hakina ukweli wowote, na anaona pengine kama kuna watu ambao wanampangia njama za kutaka kumharibia. Ni maelezo marefu sana ambayo kwa kweli ameweza kuiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini hapa chini kwa kifupi tu anasema nilimpigia Sonia kuuliza nini kimetokea, mwenyewe anashangaa, japo anakiri wapo watu wanaomshawishi kuongea uongo mwingi kuchafua jina langu. Sitaongea mengi, najua ukweli utajulikana tu. Kinachosikitisha sana kwangu, walioko nyuma ya michezo hii michafu tunawafahamu na wao wananifahamu, wakati utawaumbua, na Mungu pekee ndiye shahidi wa kweli. Asanteni. Sasa kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri, hii ni story kwa kweli ambayo imechukua nafasi kubwa sana, na Aslay ameona kwamba inaharibu ama inachafua image ya brand yake ama jina lake vile vile, na ndio maana ameweza kuwaonesha watu na kuwathibitisha kwamba sio ukweli kwamba yeye alimpiga huyu mke wake ama I mean, mwanamke ambaye amezaa naye anaitwa Sonia. So akampigia simu, amezungumza na yeye mwenyewe, umemsikia bidada akikanusha kwamba hajapigwa, aliguswa tu.
Kiukweli imekuwa ni ishu kubwa sana kwa sababu baada ya ile interview kupanda, naona baada ya kupitia maoni ya watu wengi walikuwa wakimlaumu sana Aslay, kwa nini amempiga huyu mwanamke na ana mtoto wake vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni interview ambayo kiukweli ukiangalia asilimia kubwa ya watu walikuwa wakimlaumu Aslay, kwa nini amefanya hivi. Wengi walikuwa wakiona kabisa ni vitendo ambavyo sio vizuri, kwa nini ampige mwanamke huyu. Kwa hiyo nadhani yeye baada ya kuona kitu hichi na hajafanya, umeona, hajampiga, akaona kuna haja ya kuliweka sawa, kwa sababu tayari jamii ishamchukulia kama vile ni mkatili, ni mtu ambaye anapiga wanawake. Kiukweli ni sifa ambayo sio nzuri kwa mtu yoyote. So ameamua kuongea naye na kumrekodi na kuposti hii voice note ili watu waweze kuelewa kwamba hakumpiga. Na taarifa nzuri ni kwamba Sonia mwenyewe amekiri kwamba hajapigwa. Umeona? Kwa hiyo ni wazi ambacho ninakiona hapa, Aslay amesema kuna watu ambao pengine wanapanga njama ya kumchafua. So ukiangalia jinsi ambavyo huyu mwanamke alivyokataa kwamba hajapigwa, so pengine kuna ukweli ndani yake kwamba kuna watu ambao wanapanga hii michezo ili kuweza kumchafua, kwa sababu interview ukiangalia ni kwamba alikuwa analia yule mwanamke kabisa, hadi amezimia. Kwa hiyo ukiangalia ni mtu ambaye anapitia katika shida, umeona, anamwaga machozi hadharani. Kwa hiyo ni wazi kabisa pengine alipigwa, na watu wengi waliamini huyu mwanamke amepigwa baada ya kuonekana analia, amezimia. Baadaye anaongea, anaulizwa nimekupiga, anasema hapana. Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna sintofahamu na pengine kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katikati hatuvijui. Aslay amesema kuna watu ambao wapo wanapanga mambo, anawajua na wao wanamfahamu.
So nahisi pengine yeye anaelewa nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Pengine kuna vitu vingi vinatokea na anawajua wabaya wake.
Na anasema kwamba wapo wanaomfuata SONIA ambaye ndo huyo baby mama wake kumshawishi aseme uongo. So unaona kabisa hata yeye mwenyewe yani ni kitu ambacho kwa kweli ridiculous ama ni upuuzi. Kama ni kweli huyu bidada anashawishiwa kuongea uongo na yeye anamchafua mpenzi wake ama mtu ambaye amezaa naye, ni vitu ambavyo kweli havi make sense. Naelewa kwa sababu Aslay ndio maana ameweza kureact faster kuaddress hii kitu kabla haijawa kubwa ikazidi kumharibia zaidi, na ndio maana ameweza, isingekuwa rahisi yeye kutoka tu na kuzungumza chochote kile kikaaminika. So ili kuprove hilo ikabidi ampigie simu baby mama wake muhusika mwenyewe, na muhusika anasema kwamba hajapigwa, lakini bidada mwisho wa siku anashtuka kwamba unanirekodi, anamuuliza unanirekodi? Aslay anasema hapana, nimekupigia baada ya kuona interview. Lakini ni kweli kwamba Aslay alikuwa anamrekodi ili aweze kupata uthibitisho ambao ni kama utetezi wa kuitetea brand yake. So bado hatuelewi nini ambacho hasa kinaendelea kwenye maisha ya Aslay, kwa sababu utakumbuka alitoa wimbo wake ule, akazungumza vitu vingi sana, kuchukiwa na nini, akasema kuna wengine wanampigia ndele kwa maana ya kwamba ushirikina, kutaka kumpoteza kwenye muziki na nini, ni vitu ambavyo aliviongea. Na leo hapa unaona kabisa anasisitiza, anasema anawajua ambao wako nyuma ya hii michezo. So inaonekana kabisa anahisi ama anafahamu kuna watu ambao tayari wapo kwa ajili ya kuangusha brand yake, kuangusha kipaji chake, na hiyo ndo imani ambayo pengine imejengeka sana kwenye nafsi yake. Lakini nakumbuka kwenye interview ambayo aliifanya hivi karibuni, Clouds aliulizwa kuhusiana na ule wimbo wake wa Chugi au ambao amezungumza masuala hayo kufanyiwa fitna na nini, akasema kwamba aliandika tu kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea, hakutaka kuingia deep sana. Lakini ukisoma hiki ambacho amekiandika leo hapa, unaona kabisa kwamba like ni feeling ambayo anayo na ni ukweli ambao yeye anao, akiamini kwamba kuna watu ambao wanapigana kushusha brand yake. That's why hata issue imekuwa ni kubwa, kwa sababu kwa Aslay kuonekana kwamba anapiga mwanamke, na tunafahamu Aslay nyimbo zake zimekuwa zinapendwa sana na watu wa kike, wanawake wamekuwa wanazipenda, ni kitu ambacho kwa kweli kwa kinaenda kumuaffect moja kwa moja na kuididimiza kabisa brand yake. Tunafahamu masuala ya unyanyasaji wa wanawake ni kesi kubwa sana, na hata yeye mwenyewe pengine ingemletea matatizo kuonekana kwamba kwa nini unampiga mwanamke wako, hizi kesi ni mbaya sana, unaona. So ameamua kuaddress hiyo kitu, na sijui pengine huyu dada kama ni kweli anashawishiwa anapewa nini. Ni vitu ambavyo vinaibua maswali mengi sana ambayo yasiyokuwa na majibu ya moja kwa moja.
Na ubaya ni kwamba ingekuwa kubwa kwa sababu tayari amezaa naye, umeona, ana mtoto mdogo, alafu unampiga mpaka anazimia. Kwa hiyo lazima hata watu wa haki za wanawake, haki za binadamu wangeingilia katikati. Mimi nawaza, anasema kwamba nyumbani kwake kulikuja watu kufanya vurugu. Ni kina nani hao wanakuwa na guts za kwenda nyumbani kwa mtu na kufanya vurugu? Umeona, alafu mwisho wa siku anaulizwa SONIA anasema hujanipiga. So unaona kabisa, nadhani kuna sababu ya msingi inapelekea haya kutokea. Yaani nahisi kuna vitu nyuma ya pazia hatuvijui, umeona, ambavyo vinapelekea haya mambo kutokea, kwa sababu unapokwenda nyumbani kwa mtu na kufanya vurugu ni makosa tayari. Ni kina nani hao? Ni ndugu wa SONIA? Ni marafiki zake Aslay? Ni kina nani ambao wamekwenda kwa Aslay kufanya vurugu nyumbani? Ni masuala ambayo tunajiuliza.
Na kwa kweli ukimwangalia yule dada anaonekana ni mtu ambaye kweli kaumizwa. Yaani ukimwangalia the anavyoongea anatia huruma sana. Unajua nilikuwa naangalia ile interview nikawa nahisi mpaka nahisi kuumia, unaona Yaani ni vitu ambavyo kwa kweli vinaleta maswali. Sasa mtu yuko vile tena huku anasema hajapigwa. Sasa na imagine kwamba kipi tushike, kipi tukiache.
Au ameogopa kusema umenipiga.
Lakini sasa pale wanaongea na yeye, yani kwa simu hawaonani. Unaona kuna haja gani ya kumuogopa mtu ambaye umuoni? Unazungumza naye kwa simu. Na anaonekana kabisa ni dada ambaye alikuwa anamsikilizia. Ukimsikiliza the ambavyo anajibu kwenye simu, kama kuna muda kama anacheka hivi, kama yuko serious hivi, unaona So I don't know ni kwa nini pengine ameamua kufanya vitu kama hivi kumharibia, kama Aslay anavyosema kutaka kumharibia na kuchafua jina lake, nobody knows.
Na mimi ninavyojua wanawake, kama umempiga mwanamke amekasirika na ameumia, waga haofii kukwambia ukweli. Yaani ukimpigia simu, nimekupiga, ndio umenipiga. Yaani wako hivyo wanawake. Kama umempiga, umemwachia na mtoto yuko na hasira,
Na sasa mtoto apewe matunzo.
hawaogopi kusema ukweli. Lakini SONIA amekiri kwa kauli yake, haujanipiga. Umeona? So unaona kabisa hapo, nahisi labda kweli kuna sababu ambayo inapelekea kutokea.
Sawa, haya ni yote ambayo yamekuwa yakiendelea kuanzia Jumatano mpaka kwenye usiku. By the way ni usiku wa Jumatano kuamkia kwenye usiku wa Alhamis, kwa sababu sasa hivi tunaongea ni siku ya Alhamis, na hii imekuwa ni story kubwa sana ukizingatia ukubwa wa Aslay, na tunafahamu siku za hivi karibuni kidogo Aslay imeonekana kwamba speed yake iko imeslow kidogo hivi, na nadhani haya ambayo amekuwa akiyaimba siku zote kwamba anafanyiwa fitna, hujuma na nini, ndo amesababisha kwamba pengine tusimuone Aslay yule ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye miaka mwaka jana hapa miezi kadhaa nyuma nyuma.
Ile na kurudi nyuma kabisa. Na sasa hivi tunaona anatoa kazi zinaenda, lakini kidogo yeye mwenyewe kuna vitu ambavyo pengine anavipitia kwa sababu amekuwa kuna uslow fulani hivi ambao anao Aslay.
Na kitu kingine, unajua mtu unaweza kaamua labda kufanya mahusiano yako ya siri watu wasijue, lakini mwisho wa siku tunaona Aslay aliamua kuficha, hatumjui SONIA wala alikuwa hatujui kama na mtoto, lakini tunaona kabisa imetokea hivyo tayari tumeshaelewa, lakini mwenyewe aliamua kufanya kimya kimya watu wasielewe kabisa.
Sawa, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.